Mungu awabariki sana. Wakati huu tamkaribisha mama, ataomba kwa ajili ya matoleo na kumkabidhi baba. Karibu.
Makutano, haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri. Pigie Bwana makofi mazuri tena. Pigie Bwana makofi mazuri tena. Barikiwe na Bwana waimbaji wote na watenda kazi wote. Kila mmoja pokea baraka za Bwana katika jina la Yesu kwa nafasi yako iliyotumika. Na dakika chache jioni ya leo, chache sana lakini za muhimu, wala usikimbie kuondoka mapema. Uliye mbali naomba utulie. Na dakika chache sana lakini za nguvu. Haleluya. Nasoma kitabu kile cha Luka. Ni siku yetu ya mwisho, siku ya tano. Tunakwenda kuhitimisha mkutano huu. Ni neno la kuagana kwa siku hizi tano. Ni hitimisho la mkutano huu. Na kama ni hitimisho basi naomba uwe makini. Mungu anataka kusema na wewe uliopo kwenye viwanja hivi, ulioko nyumbani kwako, ulioko kazini kwako, hata kama uko kilabuni basi acha pombe, sikiliza neno la Mungu kwanza. Injili ya Luka sura ya 19, nasoma mstari wa 41 taisha ule wa 44. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja, adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Soma tena Wakorintho wa pili ile sura ya 6 na ule mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Haleluya. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Naomba nisikilize kwa dakika chache. Ni jioni ambayo ya kuagana. Siku tano tumekuwepo hapa, siku 4, na leo ni siku ya 5. Na katika siku hizi 4 liko neno la uzima limehubiriwa kwenye viwanja hivi.
na leo tunahitimisha. Haleluya! Ubarikiwe na Yesu uliyeokoka kwenye mkutano huu. Mungu akubariki mno. Ubarikiwe na Bwana na ubarikiwe utakayeokoka leo, maana kuna mtu ataokoka leo. Ubarikiwe na Bwana. Haleluya! Na ubarikiwe ambaye uko tayari kuokoka leo. Ubarikiwe na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza maandiko niliyosoma. Huu ni wakati ambao Yesu Kristo wakati ameanza kuhubiri Injili katika taifa la Israeli, alianzia Nazareti alipozaliwa, na baadaye akazunguka miji mbalimbali akitangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Kibiblia ilibidi ahitimishie huduma yake Yerusalemu ili unabii upate kutimia. Ndiyo maana hakuanzia Yerusalemu, alianzia Nazareti, akaenda Galilaya, akaenda miji mbalimbali. Biblia inasema alikuwa anazunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya! Haleluya! Siku zote ambazo Yesu Kristo alikuwepo duniani, alikuwa na kazi moja ya kutangaza na kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya! Ukiona kanisa lolote linamhubiri Yesu, ujue hilo kanisa liko na Yesu ndani. Haleluya! Nasikia, ukisikia, ukiona kanisa lolote linamhubiri Yesu Kristo, linahubiri habari njema, ujue hilo kanisa liko na chapa za Yesu. Ujue hilo kanisa liko na Yesu ndani, kwa sababu habari ya Injili, habari ya kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu ilianza na Yesu mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo kama uko na Yesu utatangaza habari zake. Kama kanisa liko na Yesu litahubiri habari za ufalme wa Mungu. Glory to God. Wanashangaa watu wanasema haya makanisa ya wokovu mbona yanatupigia kelele, mbona ziko dini ziko kimya? Sikiliza, kama kanisa lina Yesu litasimama na kutangaza habari zake. Kama kanisa liko na Yesu ndani litahubiri habari za ufalme wa Mungu. Maana Yesu alisema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari za ufalme wangu. Ni agizo kuhubiri Injili, ni agizo. Yesu alitangaza habari njema siku zote alizokuwepo duniani. Wakati anaondoka akaiacha Injili kwa kina Paulo, kwa kina Petro, akaiacha Injili kwa kina Yakobo, akaiacha Injili kwa kina Yohana, akina Yohana wakaiacha pia Injili kwa kina Paulo, akina Paulo wakaendelea. Leo wamekabidhiwa kijiti cha Injili akina Mchungaji Msigwa. Haleluya! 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 Oh, glory! Sisi tunafunga ripoti Maana injili hii ni ya siku za mwisho. Kurudi kwa Yesu kumekaribia mno. Hizi ni nyakati za jioni, ni jioni mno, jioni mno. Kurudi kwake kumekaribia. Akina mchungaji Msigwa, tumepokea injili ya siku za mwisho, tunafunga ripoti, maana Yesu amekaribia kurudi. Ni nyakati za mwisho, jioni imekaribia, jioni imekaribia. Tunarudi kwa Baba, karibu tunarudi kwa Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, wakati anaingia Yerusalemu, Yerusalemu ilikuwa imefungwa, haijui ni nani anaingia Yerusalemu. Hawajui anaingia Yerusalemu ni Mwokozi, hawajui anaingia Yerusalemu ni Masia, hawajui anaingia Yerusalemu ni Bwana wa uzima. Hawajui Yerusalemu, hawakujua anaingia Yerusalemu ni mponyaji. Hawakujua anaingia Yerusalemu ni Bwana wa uzima, ni Mwokozi wao. Hawakujua ni nani anayeingia. Haleluya! Kama vile wewe mama hujui ni nani anayehubiriwa, kama vile wewe baba hujui ni nani anayehubiriwa, kama vile wewe kijana hujui nani anayehubiriwa, hujajua ni nani kwamba anayehubiriwa ni Mwokozi wa ulimwengu. Hujajua wewe, hujajua wewe mwanamke, hujajua wewe baba, hujajua wewe binti, hujajua wewe kijana. Ungelimjua ni nani anayehubiriwa, ungegeuka na kumwamini aliye juu. Ungelijua. Bado hujajua, bado hujajua ni nani anayehubiriwa. Hujajua wewe baba hujajua. Unadhani hapa tunapiga kelele. Hatupigi kelele. Kama ni kelele, ni kelele zenye uzima, ni kelele ziletazo amani, ni kelele ziletazo uzima, ni kelele ziletazo ushindi, ni kelele ziletazo amani, ni kelele zilizobeba uzima ndani yake. Haleluya! Yerusalemu hawakujua, wakajipanga kumkataa. Wakati anaingia kwenye mji wao, wakajipanga kumkataa, wakajipanga kumkataa. Kama wanavyomkataa wewe mama, kama unavyomkataa leo Yesu wewe baba, kama unavyomkataa leo Yesu wewe kijana, kama unavyomkataa Yesu leo wewe mwanamke. Yerusalemu wakajipanga kumkataa kwa sababu hawajui ni nani anaingia. Hawajui anayeingia anakuja kuwatua mizigo yao. Hawajui anayeingia anakuja kuwafungua na vifungo vyao. Hawajui anayeingia anakuja kuwapa amani. Hawajui anayeingia anakuja kuwaponya magonjwa yao. Hawajui anayeingia anakuja kuwafungua na vifungo vyao. Hawajui. Kama vile we baba hujui Yesu amekuja hapa Yerusalemu, hapa Edamkena kupitia mkutano, hujajua kwamba amekuja kukufungua. Hujajua we mwanamke kwamba Yesu yupo kwenye mkutano amekuja kukufungua. Hujajua wewe binti kwamba Yesu yupo kwenye mkutano amekuja kukutua mzigo wako. Hujajua, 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 hujajua. Na ndio maana hujasogea hapa, ni kwa sababu hujajua kwamba Yesu yupo kwenye mkutano huu. Hujajua, hujajua. Akaililia Yerusalemu, akawalilia, akawalilia. Sikiliza, kwa nini aliwalilia? Kwa nini aliulilia mji wa Yerusalemu?
Hakuyalilia majengo ya Yerusalemu, hakulilia magorofa ya Yerusalemu, aliwalilia watu wa Yerusalemu. Sikiliza, kwa nini aliwalilia? Kwa sababu alijua wanamkataa Masia, wanamkataa Mwokozi, wanamkataa Bwana wa uzima. Alijua mbele yao iko hatari kubwa, alijua mbele yao yako majanga, alijua mbele yao yako maangamizi, alijua mbele yao hawatakuwa salama, alijua mbele yao hawatatoboa, alijua mbele yao wataangamia. Kama vile Yesu anajua mbele yako mwanamke iko mauti na utapona kwenye mauti hiyo bila kuokoka. Kama vile anavyokuona we baba unakataa kuokoka, mbele yako anakiona kifo, na hicho kifo hutakwepa bila kuokoka. Kama vile anavyokuona we binti, anaona mbele yako iko hatari kubwa, na hiyo hatari hutaikwepa bila kuokoka. Kama vile anavyokuona we baba, anakuona mbele yako hatari kubwa iko mbele yako, machoni pako imefichwa, lakini Bwana anaona, na anaona hiyo hatari, kwamba hiyo hatari hutaepuka hiyo hatari bila kuokoka, hutaepuka, hutaepuka, hutaepuka. Roposika rokoseki rinda raposi rokoseki. Haleluya, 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 haleluya. Sikia, hutaepuka, hutaepuka. Yesu akaulilia Yerusalemu akasema, laiti ungelijua. Glory to God. Yesu analia, anaona shida iliyoko mbele yao, kwamba shida hiyo hawatapona bila kuokoka. Anaona shida iliyokuja mbele ya kila mwanaume, mbele ya kila mwanamke, mbele ya kila binti, mbele ya kila familia. Anaona kwamba watu hawa wananikataa mimi ambaye ni Bwana wa uzima, ni Bwana wa amani, ni Bwana wa ni mkombozi. Anajua shida hii hawataepuka. Yesu akalia akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua. Glory to God. Anasema laiti ungejua ya kupasayo kufanya, la kupasayo kufanya. Laiti ungelijua, laiti ungelijua ya kupasayo kufanya. Anasema lakini yamefichwa machoni pako, yamefichwa machoni pako. Anasema maadui zako, maadui zako mama, wamejipanga kukujengea boma, watakuzunguka, hutakuwa na kwa kutokea. Maadui zako baba wamejipanga kukuzingira, kujenga boma, hutakuwa na kwa kutokea. Maadui zako binti wamejipanga. Anasema maadui zako wamejipanga kukuzingira, watakuangusha wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na mtoto wako, wewe na wajukuu wako, watakuangusha. Halitasalia jiwe wala juu ya jiwe halitasalia. Akawalilia, haleluya, akawalilia, akawalilia. Biblia inasema heri wanaolia leo, maana kesho watacheka, na wanaocheka leo, kesho kuna kilio, kesho kuna msiba, kesho kuna maombolezo, kesho kuna machozi, kesho, kesho, kesho. Akaulilia Yerusalemu, akaulilia Yerusalemu. Wakati anaililia Yerusalemu, Yerusalemu wakawa wanacheka, wakafikiri ni utani, wakafikiri ni utani, kumbe sio utani, kumbe sio utani. Yesu alikuwa anaona mbele yao, alikuwa anaona maangamizi yaliyoko mbele yao, alikuwa anayaona mawazo ya maadui wanaowawazia, alikuwa anayaona mipango ya shetani anayopanga mbele yao. Kama vile hata leo Yesu anaona mpango wa shetani ulioko mbele yako mama. Yesu anaona mpango wa shetani ulioko mbele yako binti. Yesu anaona mpango wa shetani ulioko mbele yako baba. Wewe huoni, maana wewe ni mwanadamu, unaona saizi, huoni mambo ya mbele, hata saa moja baadaye huoni, siku moja ijayo huoni, lakini Bwana anaona, anaona iliyoko mbele yako, anaona mpango wa shetani ulioko mbele yako, anaona maadui wanakuwazia nini, anaona mpango ya mapepo wanayopanga mbele yako, anaona mipango ya wanadamu, mipango ya shetani, anaona anayopanga mbele yako. Yesu anaona, Yesu anaona, ila wewe huoni. Ndio maana nakuhurumia wewe mama, unapokataa kuokoka, Yesu anakuhurumia kwa sababu anaona yaliyoko mbele yako. Kamwe hutashinda bila kuokoka. Yaliyoko mbele yako ni magumu mno. Unacheka saizi, kilio kinakuja, hata kuwepo kukufuta machozi, hata kuwepo kukusaidia. Utamuona baba, unakataa kuokoka. Yesu anaona aliyoko mbele yako, anakulilia. Yaliyoko mbele yako ni magumu mno, ni magumu mno, ni magumu mno. Leo unacheka, kilichoko mbele yako hujui. Yako mambo mbele yako, yako mambo mbele yako, huwezi ukajiponya. Ndio maana Yesu anakulilia, ndio maana Yesu anakulilia, ndio maana Yesu anakulilia, ndio maana Yesu anakulilia. Hutaweza kupona, hutaweza kupona. Yesu akawalilia. Wewe binti, Yesu anakulilia. Leo unalembwa macho, leo unalinga, leo unatembea unanyata. Kuna mambo mbele yako, kuna mambo mbele yako. Hutaweza kushinda, hutaweza kupona, hutaweza kujiokoa. Yesu akalilia Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Wakafikiri anatania. Sikiliza, baada ya miaka 70 kupita, baada ya Kristo, baada ya miaka 70 Yerusalemu ilivamiwa na dola la Rumi. Yerusalemu ilipigwa, Yerusalemu iliharibiwa, Yerusalemu ilivunjwa vunjwa. Walikuwa wanajivunia hekalu la Mfalme Sulemani ilikuwa limejengwa kwa thamani, ilikuwa limejengwa kwa dhahabu, ilikuwa na madini ya kila aina, ilikuwa na vitu vya thamani. Dola la Rumi likavunja hekalu lile, likabomolewa, likavunjwa vunjwa. Wanawake wenye mimba wakapasuliwa hadharani, watu wakavunjwa vunjwa, watu wakaharibiwa, watu wakateswa, watu wakaharibiwa. Yerusalemu ikachakaa, Yerusalemu ikaharibika, Yerusalemu ikavunjwa vunjwa. Kila walichokuwa wakijivunia hakikuonekana mbele yao. Hekalu walilokuwa wanajivunia, kama vile wewe unajivunia jengo lako zuri, nataka nikwambie, siku moja utaliona, utaliona siku moja hilo jengo, hata mahali pake halitaonekana na wala utatamani. Wakavunjwa vunjwa kila kitu ambacho waliweka tumaini kwalo, waliweka tumaini Kila kitu kiliharibika, tumaini lao liliharibika, kila kitu kiliharibika. Wakakumbuka yale maneno ya Yesu, wakakumbuka kile kilio, lakini wakakumbuka kwa kuchelewa, kwa kuchelewa. Ndio maana anasema, akasema, laiti ungejua ya kupasayo amani, ya kupasayo amani leo ungeokoka, ungeokoka. Laiti ungejua yaliyoko mbele yako ungeokoka leo. Sikiliza mama, sikiliza baba, sikiliza kijana. Leo ni kweli una afya nzuri, ukitembea unapendeza, ukivaa nguo inavarika, ukivaa suti inavarika, ukivaa gauni linavarika, ukivaa kiatu kinavarika. Siku zinakuja mama, siku zinakuja binti, kila nguo itakukataa, kila nguo itakukataa, kila kiatu kitakukataa, kila gauni itakukataa, kila saluni itakukataa, kila vazi itakukataa, kila nguo itakukataa, kwa sababu magonjwa yatakushambulia, magonjwa yatakuharibu, magonjwa yatakuchakaza, mapepo yatakuharibu, kwa sababu umekataa kuokoka, umekataa kuokoka. Yesu anakuita ili ukae mahali salama kwenye wokovu. Ni mahali salama, ni mahali salama. Leo baba, ukivaa nguo zinapendeza, siku zinakuja nguo zitakukataa, suti zitakukataa, kila suruali itakukataa, kila kiatu kitakukataa, kila koti litakukataa, kila mafuta yatakukataa. Ni kwa sababu maadui zako wamekusudia kujenga boma, kukuzingira. Hawatakuachia afya, hawatakuachia uzima, hawatakuachia ulinzi, kwa sababu hukujua wakati wa kuokoka. Biblia inasema saa ya kuokoka ni leo, wala sio kesho, ni leo. Biblia inasema saa ya kuokoka ni leo, saa ya kuokoka ni leo, saa ya kuokoka ni leo. Maana siku zinakuja, siku zinakuja, siku zinakuja. Leo najivunia kila ulicho nacho, leo najivunia kilicho nacho. Nina gari nzuri, nina nyumba nzuri, kama ni pesa ninazo. Sikiliza, siku zinakuja mbele yako, kwa sababu shetani amepanga mabaya juu yako. Watu wenye hila wamepanga mabaya juu yako. Usifikiri kila mtu anafurahia mafanikio yako, wako wengine hawafurahii mafanikio yako. Siku zinakuja, mambo magumu yataingia kwenye nyumba yako, kwa sababu huna Yesu wa kuyazuia yasiingie. Mambo magumu yataingia nyumba yako, yatakuangusha we baba, yatakuangusha we mama, yatawaangusha watoto wako, yataangusha kila kitu ulicho nacho, yataangusha nyumba ulio nayo, yataangusha gari yako, yataangusha utajiri wako, yataangusha pesa zako, yataangusha kila kitu, kwa sababu kujua saa ya kuokoka. Bwana anataka uokoke leo ili uingie kwenye ulinzi. Akutunze wewe, atunze mke wako, atunze mume wako, atunze watoto wako, atunze pesa yako, atunze kila kitu, akutunze. Ndio maana nakuita, sikia sauti hii, sikia sauti hii, sikia sauti hii. Jiokoe wewe na mbaya iliyoko mbele yako. Jiokoe binti leo, jiokoe leo mama, jiokoe leo baba, jiokoe. Usimkatae Yesu, usimkatae Yesu. Sikiliza mama, kumkataa Yesu, kumkataa Yesu ni kutafuta laana. Sikiliza baba, kumkataa Yesu ni kutafuta laana. Kumkataa Yesu ni kutafuta laana. Sikiliza binti, kumkataa Yesu ni kutafuta laana. Sikiliza kijana, kumkataa Yesu ni kutafuta laana. Yerusalemu walipomkataa Yesu, laana iliingia ndani yao. Yerusalemu ilivunjwa, ilibomolewa. Kila kitu walichoweka tumaini kiliharibiwa. Na wewe kuna kitu ambacho unakataa leo kuokoka, kuna kitu umejiwekea tumaini. Wewe mama Kuna kitu nakitumainia wewe baba unakataa leo kuokoka, kuna kitu nakitumainia wewe binti unakataa leo kuokoka, kuna kitu nakitumainia wewe kijana unakataa leo kuokoka, kuna kitu nakitumainia. Sikiliza nikwambie, kitu nachokitumainia iko siku moja utakiona. Utakapogeuka umtafute Yesu utamuona, maana wateule tutakuwa tumeondoka, tutakuwa tumeondoka, tutakuwa tumeondoka, kwa sababu hukujua saa ya kujiliwa, kwa sababu hukujua saa ya kujiliwa, hukujua ni majira gani ya kuokoka, kwamba kuokoka ni sasa, kwamba kuokoka ni sasa. Maana hichi tunachotumainia, nataka nikwambie mama, ni kitambo tu kinakupa kiburi kuokoka. Hichi tunachokitumainia ni kitambo tu, kitambo sio kirefu, utakiona. Hichi tunachokitumainia baba, utakiona. Hicho ambacho nakitumainia kijana, utakiona. Maana siku zinakuja Bwana atakiondoa, utatafuta wokovu utauona. Maana Biblia inasema siku zinakuja, neno la Mungu litaadimika, litaadimika neno la Mungu. Watu watatoka Makambako kwenda kutazama Mungu Songea, watakutana wa Songea wanakuja Makambako kutafuta neno la Mungu. Watu wengine wataenda Dar es Salaam kutafuta neno la Mungu, hawataliona. Watakutana wa Dar es Salaam wanakuja kutafuta neno la Mungu Iringa, hawataliona. Hali itakuwa mbaya. Na siku hizo zimekaribia mno, ziko mbele yako we mama unakataa kuokoka, ziko mbele yako we baba unakataa kuokoka, ziko mbele yako we kijana unakataa kuokoka, ziko mbele yako wewe unakataa kuokoka. Biblia inasema watu watazimia kwa kukosa kulisikia neno la Mungu. Kwa nini itaibika? Wahubiri tutakuwa hatupo, tutakuwa tuko kwa Baba, tumepumzika, tumepumzika, tumepumzika. Tunakuhubiri Injili, tunanawa mikono, tunanawa mikono. Ukikataa shauri yako, sisi tunanawa mikono, tunatumia gharama kuandaa Injili ili wewe usikie. Tunatumia malaki, tunatumia mamilioni ili wewe uhubiriwe, yamkini upone, usiangamie kabla siku mbaya, ujiokoe kabla ya siku mbaya zinazokuja. Biblia inasema watu watazimia kwa sababu ya kukosa kulisikia neno la Bwana. Watatamani wafarijike na neno la Bwana, hawataiona faraja, hawataiona faraja. Geuka leo mama, geuka leo baba, geuka leo kijana, geuka leo mzee, geuka. Kwa nini ungoje mabaya yaje ndipo anze kutafuta wokovu? Kwa nini ungoje hatari ije ndio anze kutafuta wokovu? Kwa nini ungoje mateso yaje ndipo anze kutafuta wokovu? Kwa nini ungoje uharibifu uje ndipo anze kutafuta wokovu? Utautafuta wokovu Muhimbili, utauona. Utatafuta wokovu Ikonda, utauona. Utatafuta wokovu Rufaa, utauona. Utatafuta wokovu hospitalini, utauona. Utatamani ufungue kinywa wakuitie mhubiri, kinywa kitakataa, kwa sababu shetani atafunga kinywa chako ili ufe katika dhambi, ukutane na hukumu iliyoko mbele. Kwa nini usigeuke leo mama? Kwa nini usigeuke leo baba? Kwa nini usigeuke leo kijana? Kwa nini usigeuke leo kijana? Kwani tuliokoka tumepungukiwa nini? Haleluya! Kwani tuliokoka umetuzidi nini wewe? Umetuzidi wewe, ulichotuzidi wewe mtu aliyeokoka, kitu ambacho umetuzidi wewe, umetuzidi dhambi. Hicho ndicho ulichotuzidi, umetuzidi dhambi, umetuzidi dhambi, umetuzidi dhambi, umetuzidi dhambi, lakini hakuna kingine ulichotuzidi. Kama ni elimu tunayo, kama ni elimu tunayo, kama ni elimu tunayo, akili tunayo ya kutosha, tena akili iliyokwenda shule, akili iliyoenda shule. Na ndiyo maana mtu mwenye akili anakataa dhambi, mtu mwenye akili anachagua kutembea njia iliyo bora, njia ya uzima. Huyo ndio mwenye akili. Kitu ambacho wewe ambaye hujaokoka, kitu ambacho imemzidi mlokole, ulichomzidi ni dhambi, ulichomzidi ni dhambi, ndicho ulichomzidi, kwa sababu sisi hatutendi dhambi. Haleluya! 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 Haleluya!
Pigia Bwana makofi. Haleluya mkutano. Haleluya pale. Haleluya pale. Haleluya pale. Haleluya pale. Haleluya. Haleluya. Simama. Nilikuahidi na upige dakika chache, lakini za nguvu. Sogea madhabahuni. Sogea kwenye jukwaa. Kara. Yamefichwa. Yamefichwa. Kujiponya kwa hayo ni kuokoka. Ukiokoka umeingia ndani ya safina. Kama vile ambavyo Nuhu na watu nane tena familia yake waliingia kwenye safina. Gharika ilipokuja, Nuhu akawa anapiga pambio ndani ya safina, anaenjoy maisha ndani ya safina, akichungulia nje, wasomi kwa wasiosoma, matajiri kwa maskini, wadogo kwa wakubwa, wanazamishwa kwenye maji, wanazamishwa kwenye tope kubwa, wanapiga kelele, hakuna anayesikia. Leo Mungu atakusikia, lakini kwa siku Mungu atakusikia. Leo Mungu yuko tayari kukusikia. Kama uko tayari kutubu leo, Bwana atakusikia. Bwana atakusikia. Bwana atakusikia. Leo Bwana atakusikia. Lakini ukitafuta siku yako ya kutubu, hiyo ni ya kwako.